Mtafute mapenzi huku nje. Mapenzi is true. Scam ni tamu manze. Wewe kwani how do you survive na baridi huku nje?
Si kuna blanketi, kuna masweta.
But si mbaya, they still bado mna support the industry ya Remis. Si mbaya. Isikae sana juu.
Nyi sister Maras, by the way.
Ah, we si sistangu, we si dadangu. So pia uki waste time sana, nitapata mwingine pia.
Utasonga kama umeendanga.
Aha.
Umekataa. But guys, si vibaya kukuwa na male friends.
Si vibaya, hata unaweza kuwa rafiki yangu.
Eh, na male friends, ndio.
Eh, hata saa hizi nikichukua tu namba si mbaya, direct akikubali.
And then a lot of
Anaweza kata. Okay, sio mimi. Amana anaweza kata na ngoja more than a year. But ladies utapata tu dem tu ako tu pale kwa ako tu kwa market anachagua pant.
kila saa like
Ai, mwanaume, ushaona mwanaume akichagua boxer kweli?
No, like your friend is dating your yeah, your friend is dating your mom.
Oh, my friend. My yo.
How will you feel? Will you cut him off ama utamwacha? Useme kama amependana ni sawa tu.
So unataka kusema rafiki yangu kijana is dating my mom.
Your best friend, like ule friend bas.
Eh, noma sana.
Na anamfund kila kitu, ni kama mamazi wake sasa.
Ay, ay, ay. First of ay, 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 hiyo ay, kidogo mi nitakaa off tu. Though hata kama tunasema tu like my mom needs to be happy though. Eh, manze.
Yes.
Ai, kidogo. So mi nianze kuita huyu kijana babangu. Ai, kidogo iwezi.
Hi.
Hi.
You good?
I'm good.
So I want you to introduce yourself. Uambie watu who you are and then we continue the show. Si sawa?
Okay, sasa. So guys, my name is Jared Kwe. I'm a radio news presenter at RCM Radio. And I'm also a photographer. Yeah.
Stay guided, guys. Mkitaka kupresentiwa anywhere, just look for him hapo comment section. So niko na some few questions nataka kukuuliza. So are you ready?
I'm ready, super ready.
Super ready.
Uh-huh.
Okay, so my question is, okay, my first question is, are you currently dating or you dating?
Yeah, I'm dating. Uh-huh.
Okay, so do you think like it's good ama it's right for you to get advice from people who are not dating?
Mbona unipe advice na you don't have the experience?
Sasa si maybe yeye alikuwa amedate in the past life, sasa amekapitia, sasa hataki upitie the same same thing.
There's a reason why as to why maybe aliachwa ama they ended that thing, because it was not working, but to mine is still working, so I'll say I stand a better chance. So there's no room for you to advise me. Unajua as Gen Z tunasemanga punguza advice kidogo.
So will not like always taka uadvisiwe.
Mimi sitaki kuadvise you.
Na basi if someone is dating, if that person is dating and you're dating, will you like advice from that person?
If that guy is dating, no.
Bado hutaki. Okay, that's nice. So do you think right now, like hii generation yetu, a lot of people are very single, si ndio? Like watu wanasema love ni scam, oh, love haidumu, sijui mapenzi haidumu. Do you think it's a choice ama
Actually, siwezi sema ati a lot of people are not dating. You know, one thing with us Gen Z is it's so difficult for someone to come out kwa camera and say that I'm dating. So most people are dating, yes, but they won't say it on camera.
Ama like sinasikianga, but some people, nikiwa na wewe nitakwambia I'm not dating because maybe I like you, ama but nikiwa na mtu wangu I'm dating. Do you think that's right?
Ah, it's not right. Just say if you love that guy, that guy or that lady, just be open to everyone. Mwambie tu, let people know that you are dating. Yeah.
Usifiche mtu wako aki.
Si mbaya, it's not a crime.
Si ndio kupendana.
Yeah.
So do you think love ni scam ama true love, there's true love?
Mtafute mapenzi huku nje. Mapenzi is true. Scam ni tamu manze. Wewe kwani how do you survive na baridi huku nje?
Si kuna blanketi, kuna masweta.
But si mbaya, they still bado mna support the industry ya Remis. Si mbaya.
Wanagroisha hiyo kampuni.
Si mbaya, si mbaya though.
Okay, so do you think, okay, what's your opinion ama why do you say there's true love?
Aha. Shida yetu ya the Gen Z or the younger generation, yeah, tunakuanga like we want, unapata na msichana leo, like tumepatana wewe leo and then akuitisha namba yako and then you want everything to work. No, we have to first of all know each other, tujuane, we get that emotional connect. Yeah.
So how long do you think like talking stage inafaa kulast basi?
To be honest, because I know comment section wanaume wanaweza kuwa wakisema, "Huyu jamaa watetee wanaume." To be honest, I don't think a lady anafaa kupeana a lot of time. Unapata like a lady is saying tunafaa tujuane for like 2 months, that is friendship. Hatujaingia ile ya nini, ile ya kujuana sana until like unapata at the end of the day, only ya mtu msichana wenyewe ameweka kijana hapo for like kujuana tu.
Ati akimwambia I'm not ready, unga sijui tungoje,
So as much as I say msichana afai kupeana afai ku like kuweka sana, but I also advise that we take time tujuane kwanza. Yeah.
but not a lot of time.
Isikae sana juu.
Juu nyi sister maras, by the way.
Ah, we si sistangu, we si dadangu, so pia uki waste time sana nitapata mwingine pia.
Utasonga kama umeendanga.
Yeah.
So okay, to you, how long does it take for you to see a red flag from someone you're dating? Seme una date na mtu ameingia kwa relationship, like she's goody goody two shoes hivyo hivyo, and then kidogo kidogo unaanza kuona nini zake zina change, like anaanza kufanya vitu zenye haziline up. So how do you think, how long would you take ndio notice hizo vitu?
So first of all, unajua kila mtu akona let me talk as a man. Wanaume kila mtu akona red flags zake kwa msichana. So siwezi ongelea kila mtu, but mi nitasema kwangu. First of all, sisi sema ati I don't do sherehe, mi upiga sherehe, but I don't expect not all the time.
Not all the time.
As a journalist, I told you tukianza ma news presenter, I have also to maintain my image. So you see, nikienda na msichana, like msichana wangu out, let's say niko na sherehe ama kuna bash tumeitwa, nikienda naye out, I don't expect yeye ana just like anatembea na wanaume tu ovyo ovyo because I'm there. You have to give me the attention. Yeah, so at the end of the day lazima unipe heshima yangu na pia kuavoid ati huu ni bestie bestie, yeah. You know?
So you'll not like a girl like to have a lot of male friends?
Unajua kuna tofauti ya bestie na male friends.
Okay, so mi sa tutoke kwa bestie. Would you like your girl to have male friends?
Ah, siwezi kataa, lazima atakuwa nayo. Ah, hiyo na yeah, hata ukimficha men manzi, hata ukificha ndio ako nayo.
It's true, guys.
But sasa what I'll advise ladies, we kuwa na bestie ndio, kuwa na rafiki, but si bestie ile ati oh bestie bestie.
Bestie, bestie chumu.
Yeah, aha, yeah.
So umekataa. But guys, si vibaya kukuwa na male friends.
Si vibaya, hata unaweza kuwa rafiki yangu.
Eh, na male friends, ndio.
Eh, hata saa hizi nikichukua tu namba si mbaya, director akikubali.
And then a lot of people wanasemanga like huyu dem akishapata male friends, like ndio she's gone. Ataanza kuho around sijui nini nini. You get? So would you feel like right ukisikia dem yako akaongelewa hivyo?
Yeah, nitasikia vibaya though. Unajua, imagine you're with your boys there and then unasikia maboys, ah, yo Jaro, unajua nini? Like this lady yako, huyu demu wako si mzuri, tumemwona wanaume huku nje, like hiyo image na picture itakuwa mbaya sana. Aha.
Okay, so my other question is what will you feel ama utafeel aje, like tuseme your best friend like ana date your parent, your mom?
Eh, no. Sema tu mbabas.
Sasa, no, like your friend is dating your yeah, your friend is dating your mom.
Oh, my friend. My yo.
How will you feel? Will you cut him off ama utamwacha? Useme kama amependana ni sawa tu?
So unataka kusema rafiki yangu kijana is dating my mom?
Your best friend, like ule friend bas.
Eh, noma sana.
Na anamfund kila kitu, ni kama mamazi wake sasa.
Ay, ay, ay. First of ay, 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 hiyo ay, kidogo mi nitakaa off tu. Though hata kama tunasema tu like my mom needs to be happy though. Eh, manze.
Yes.
Ai, kidogo. So mi nianze kuita huyu kijana babangu. Ai, kidogo iwezi.
Yeah.
Iwezi.
Hey, okay. Ni sawa basi. So my other question is like, si unaonanga like venye ladies know how to spoil themselves, right? Like kila kitu, like nikitaka hii nanunua, siwezi iacha. But you men ina taking time, like mi hadi sijaiona wanaume ati wanajibuyia vests, ati boxers, sijui nini nini. Why do you think that happens?
I'm not being offensive, ladies. You know, ladies are materialistic. Sisi wanaume, we don't have that time ya kujibuyanga vitu like kufanya shopping za vitu zetu, but we keep tunakuanga na zile vitu serious. Unapata mwanaume amekaa chini anafikiria about investments. Anafikiria like what's my next business nafaa kufungua ama how can I Shape my future, unaona? Yeah. So
Si but pia hizo mango zingine, si how you present yourself to that place you're going to look for that money. Hauwezi enda kutafuta pesa kwa, ama tuseme kama wewe ni lawyer, unaenda umevaa like tuseme kama sisi sasa. Hauwezi.
So imagine, unajua Amana anaweza kata, okay, sio mimi, Amana anaweza kata na ngoda more than a year, but ladies utapata tu dem tu ako tu pale kwa ako tu kwa market anachagua pant.
Kila saa like
Ai, mwanaume, ushaona mwanaume akichagua boxer kweli? Ni ngumu.
Nilisema sijai.
Aha. Yeah.
Okay, ni sawa basi. Okay. So obviously you have dated currently kitambo, like kitambo kitambo ushai date, si ndio?
Yeah. In short nishaikuwa na ex.
Ushaikuwa na ex, right?
Aha.
Okay, so what are the three things that you liked about your ex?
Eh, no. Ai. Siwezi kumbuka kenye nilikuwa napenda. Like I can't remember, imagine. Ilikuwa kitambo, mi napenda tu demu wangu mwenye niko naye sahi.
Hakuna mwingine.
Yeah. Ah, ni yeye tu na mi nampenda tu sana tu. Anze comment section. Ah, mi mkinichomea ni shauri yenyu. Nimezoea. Ah.
Ehe. So umesema hakuna
Ah, mi napenda tu wangu like ex wangu.
like ex tu vitu zenye ulikuwa obvious hadi ex ulikuwa unampenda, si ati huku unampenda.
Nilikuwa nikimpenda tena sana na yeye pia alikuwa akinipenda najua, but kenye nilikuwa na I don't remember.
Always think of it right now.
Maybe because she was short, light skinned, hizo tu.
Wow.
Yeah.
Okay, na basi red flag zake zenye huku unapenda.
Zake.
Alikuwa anakuonyesha like vitu zenye alikuwa anafanya zilikuwa zina
Hey, man. Venye nilianza kusema, and this is the only red flag yake ilikuwa moja hii anaenda penda kwenda sherehe sana. Si mbaya kwenda sherehe, but now the point ilikuja, the red flag ilikuja wakati ako sherehe, ako ana hang up na every kind of man akishalewa. Yep. Yeah.
Si but mtu akiwa mlevi like ajuangi ama
Sasa ujui aje na niko na wewe? Let me tell you something.
oh, okay, akiwa na wewe bado ana do the same same thing.
Ukishajua
Hiyo ni red flag.
Hata kama imagine siko na wewe, assume I'm not there, but if you know you are a heavy, like unalewa sana, you must have your friends, because unajuanga ladies wakishalewa manze they are like wanakuanga ah.
Very touchy touchy.
So be with your best friend ama mtu atakuguide, yeah. Aha.
Okay, so okay, do you think like okay, but umesema do you think like ukiweza okay, nani aliacha ex? Wewe uliacha ex ama ni yeye alikuacha?
Naweza sema tuliwachana because
Mlikaa chini mkafikiria hivyo?
okay, it was lakini umeongelea ex wangu sana jamani, unajua bibi yangu akiona hii kitu.
Zii. No offense, no offense.
Anyway, sawa, yeah. So unajua the reason why I think shida ilikujia hapa, hiyo mambo ya clubbing, alikuwa like ana so touch with men, and then mimi alikuwa anataka mi tuende tena sherehe sana. Mi ni mtu mwenye I like indoors, sherehe za kinyumba rather than za club, yeah. So una see the difference, kulikuwa na a lot of difference, so tukaenda like communication ikaisha tu hivyo. So I think tuliwachana, yeah.
Okay. So do you think like ukiweza mpigia msho mnaweza taka mrudiane, do you think anaweza kubali?
Hey, kidogo siwezi mpigia sababu sina namba yake.
Ninauliza tu. It's just a random question.
Okay, sahi kwa sahi okay. Sija azizi.
Au dhani?
I must be keen with every word I say.
Si ndio? Okay, ni sawa basi.
Aha.
So my last question ama my last thing I have to say is I like you to look at my viewers out there or advice on anything, like kitu yoyote tu unaweza taka ku advice about life, about relationships, about love, anything tu.
First of all on love, manze mapenzi kikuja we jienjoy tu. Iko tamu na pia it comes a lot of consequences. Ikikuja we jaribu tu. Just try, jaribu tu. On hiyo ni on love. On matters, let me talk with the men sasa, wanaume sasa. On matters za biashara, first of all mi naweza sema through me I've struggled in life. I've told you mi I'm a photographer as a side hustle. I have my own brand. I have my own studio where I've nimeemploy watu kadhaa. And as well, I'm a radio news presenter at RCM Radio. Yeah. So hustling nimekuwa nime hustle for a long time, of which I will advise a lot of young men outside there. Hustle manze, hustle, pata fun so that ujituma, because at the end of the day hata dem mwenye utadate, bro, tusichochane, tusichochane, my guy.
Wajitume.
Huo dem utadate lazima utamspoil, hata kama ni suit ya 10 bob. Okay, I'm not saying utamspoil na hiyo suit ya 10 bob, hata hiyo suit ya 10 bob you'll have to need money, and hiyo money utategemea mzazi akutumie daily. Go hustle, my brother. Aha.
Okay, so thank you for your time.
Thank you, sir.